Karibuni sana wageni, bado tunaendelea na kile kile kitengo cha NPCC kuanzia kule cha livelihood. Wana mambo mengi kwa wiki nacho ni area nyingine ambayo wanataka kutuonyesha. Karibu msemaji.
Kwa jina naitwa Ndua Moize, ni mwalimu fundi sabuni mbalimbali. Kwa kitengo hicho tunatengeneza sabuni za kipande ambazo ndio sabuni kuu kwa maisha ya binadamu. Tunatambua kwamba hakuna binadamu duniani asiyetumia sabuni kwa lengo la kupambana na magonjwa, lakini pia kudumisha usafi. Ndio maana kitengo hicho kipo. Kwa hiyo kila mtu duniani lazima anatekwa na fani hii ya utengenezaji wa sabuni. Sabuni ya kipande bado tunatengeneza aina mbalimbali za sabuni ya kipande kama mnavyoweza kuziona. Kuna sabuni ambazo tunaziita za gwanji, kwa sabuni nyingine ambazo tunaziita za Sabora ambazo zinakaribiana na zile za Savana za Burundi, mmeweza kuwa mnaziona. Lakini pia mbali na sabuni za kipande, tuwasaidia wanafunzi wajue pia kutengeneza sabuni za unga ambazo kwa machache tulikuwa tunatengeneza nyingi, lakini tumetengeneza kwa ajili ya kukonyesha, ambayo ndio hii hapa. Hii ni sabuni ingawa inaonekana ni unga.
Yes, ebwana, hapa ni Beyond TV Online kwa nasi mwanzo mwisho.
Ndio, hapa ni DRC kitengo cha mazingira. Mimi kwa jina naitwa Alex Rajabu. Baada ya kuona kwamba jinsi mazingira yanavyokwenda kuharibika, shirika la DRC kwenye kitengo cha mazingira waliona umuhimu kuwafundisha watu namna gani ya kuweza kujisaidia, wafunzwe jinsi ya kujenga majiko. Wao DRC kwenye kitengo cha mazingira wana aina nyingi za majiko, lakini hapa tumekuja na aina mbili za majiko banifu. Hili linatumia kwenye utumiaji wa kuni, inaivisha kwa haraka, lakini utumiaji wa kuni mbili aidha tatu. Hili hapa linajengwa kwa matofali 22 hadi kupandisha kwa mujibu kulingana na jinsi ukubwa wa familia ulivyo. Wana uwezo wa kujenga jiko kubwa zidi hapa kama sufuria lilivyo kubwa, lakini hapa tumeamua kujenga jiko ndogo kwa kutumia sufuria kidogo, na hili linasaidia pia familia kuweza kubana matumizi ya gharama ya pesa. Huyu mama hapa anapopikia sufuria yake, badala ya kwenda angegharamia kununua mkaa, na huu mkaa ni mojawapo ya uharibifu wa mazingira, alafu anakwenda kushenya kuni katika kasenge moja ya kuni inaweza katumia wiki tatu, wiki nne, mwezi, na ikimaanisha hivyo. Na pia inakwenda kulinda ladha ya chakula kwa mama, maana hapa kuna njia fulani ambayo tunaita exhaust, ni njia ya kutoa mioshi. Wakati mama anapikia hapa, mioshi inatoka nje. Sasa haina nafasi ya kuingia kwenye sufuria ili kwenda kuharibu upishi wa mama. Hivyo baba anaendelea kusikia ladha ya chakula na anaendelea kumpenda mke wake kwa sababu
Kwa hedhi kwa wanafunzi.
Twiga dufise amahoro kubera tuba twambaye twikwije,
Maana tunasoma tukiwa vizuri kwa sababu tunakuwa na hizi pedi.
kubera nta munyeshure yumvira guheba ati kubera bakare baheba amashure kubera bakoresha imitandiyo kugira ntibihave bikoroka. Ubu turiga ata ngorane.
Hakuna mwanafunzi anayeogopa kwenda shule kusoma, maana anakuwa amejistiri vizuri na pedi hizi.
Hanyuma turabashimiye cyane, mutugume inyuma.
Kwa hiyo tunawashukuru sana, muendelee kutusapoti.
Banda ni la mwisho ni la NRC Shelter. NRC Shelter tunafanya shelters kwa maana ya nyumba za POCs, lakini vile vile tunafanya infrastructures kama barabara na offices humu kambini. Nikienda direct kwenye ramani yetu kama mnavyoona tumeidentify kwa zones ambazo tunazihudumia, ambapo leo nitapenda kuelezea kwa kifupi namna ambavyo mkimbizi mpaka anapoingia kambini mpaka anakuja kusettle. Wakimbizi wakiingia kambini tuna departure center ambayo